Shalom, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana. Leo nimetamani tuzungumze, kuna haka katabia kabaya, yaani kameshakuwa katabia, ila ni karoho kabaya sana, tuko nako makanisani mwetu. Unakutana na mtu anasali kanisani mwake, anakwambia mi pale nasali tu kwa sababu wazazi sijui ndo walinipelekaga pale, mimi nimezaliwa tu pale, na mimi nina profeti wangu huko, kwa ndo naendaga kuchukua zangu mafunuo yangu huko, kwa ndo naendaga kuombewa zangu huko, kwa ndo kuna nguvu za Mungu sijui nini nini. My friend, sio kama kuna hakuna miujiza, sio kama kuna hakuna mafunuo, sio kama kuna hakuna nguvu za Mungu, zipo. Mwisho wa siku huko unakoenda, mwisho wa siku jikuta unadondokea sehemu mbaya, nyakati za mwisho hizi. Kwenu zipo, kwenu mafunuo yapo, nguvu za Mungu zipo, ila ni vile tu wewe ndio umejitengenezea roho ya mazoea. Umewazoea watumishi kiasi kwamba hata wakisimama madhabahuni kuachilia lile neno la Mungu husikii, hupokei kile kitu ambacho Mungu amekusudia ukipokee. Umejitengenezea karoho kama mazoea, katabia, kameshakuwa katabia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tusoma katika kile kitabu cha Mathayo 13 sura ya 53, Mathayo 13 mstari wa 53 mpaka 58. Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Amepata wapi huyu? Huyu tunamjua huyu. Biblia inasema wakasema, huyu si mwana wa seremala? Babake si fulani huyu? Ehe. Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na ndugu zake si Yakobo na Yusufu na Simon na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi? Mbona ndugu zake tunawajua wapo hivi? Yeye ametoa wapi hivi vya kuja kutufundisha fundisha? Amevipata wapi? Hii miujiza ambayo anaifanya fanya huko ameipata wapi? Huyu tunamjua huyu. Biblia inasema baada ya kusema hayo, anasema wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miujiza ukutani nayo hapo kanisani mwenu kwa sababu umejitengenezea hako karoka mazoea, karoka kujifanya unamjua sana mtumishi, na hako kameshusha imani kiasi kwamba hata Mungu wa mtumishi akikaa akifundisha pale, ile miujiza hupokei, kile kitu ambacho Mungu amekusudia ukipokee, hukipokei, hukipokei. Akienda huko kwa wengine anafanya, kwa sababu Yesu hapa ametoka kufanya miujiza, na hao wanajua, wanasema ametoa wapi miujiza hii? Huyu tunamjua huyu. Roho ya mazoea makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Inakufanya unapishana na baraka zako. Unajikuta unajua sana watu, huyu tunamjua bwana, mamake yuko hivi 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 na hivi. Ndugu zake si hawa ndio wanafanyaga hivi hivi. Roho ya mazoea inakufanya unapishana na baraka zako. Unaenda kutafuta kwingine huko vitu ambavyo hapo kwenu ungevipata. Hapo kwenu hayo mafunuo unaohangaika unahangaika ungeyapata hapo kwenu. Ila ni nini? Unakaroka mazoea. Huyo mtumishi ambaye anasimama hapo, hao watumishi ambao wako hapo, wakitoka hapo wakialikwa sehemu nyingine, wanaenda huko wanaachilia baraka, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanakuja na maushuhuda, oh, nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Wewe ukiangalia umekaa hapo na mwaka wa 6 hujawahi kupata kazi, na hao watumishi uko nao hapo. Mtu anakuja akwambia, nilikuwa na bonge la ugonjwa, nimehangaika hospitali zote, imeshafika stage imekuwa sugu, sasa siwezi kupona tena, lakini kwa neema ya Mungu mtumishi nimepona. Ukiangalia una kitu kako kadogodogo tu, ugonjwa wako kadogodogo tu, anakutesaga mwaka wangapi huu, hujawahi kupona na huyo mtumishi uko naye hapo. Kwa nini? Umemzoea. Roho ya mazoea inashusha imani. Hapa Yesu tunaona anasema hakufanya miujiza kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Kutokuamini kwao. Mungu akusaidie hako katabia, hako karoho kakuachie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Wache kwanza kwenda kuhangaika sijui wapi wapi huko kwenda kutafuta tafuta sijui nini nini, mwisho wa siku udumbukie sehemu mbaya. Nyakati za mwisho hizi, nyakati za mwisho, roho ya mazoea makanisani inakufanya unapishana na baraka zako. Mungu akubariki sana, na hili ndio neno la Bwana. Shalom.